Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Oh, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Tunaenda kuvunja kila roho ya shetani mahali hapa. Tunamwambia Yesu ashuke na kutendea mema. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Those voices try to tell me.
Roho wa Bwana, tunakualika kwa mlima wa upendo. Tunakutarajia Baba, pambana na kila anga, pambana na kila jeshi ya kuzimu, kila jeshi ya kutuma kujituma. Bwana Yesu, miliki anga yetu. Yesu, miliki madhabahu yetu. Yesu, miliki nafsi zetu. Yesu, miliki familia zetu. Pambana kila jeshi Bwana, pambana kila shirika Bwana, shirikina, pambana Jehova, wanakamata anga zetu, wanakamata biashara zetu, wanakamata promotion zetu, wanakamata huduma yetu, majeshi ya kutuma kujituma, tunaachilia moto, tunaachilia msako moto, tunaachilia msako moto, tunaachilia msako moto. Anayesema tutaendelea, msako moto. Anayesema tutakuwa kioo, msako moto. Yesu, hatuko peke yetu, tuko na jeshi ya mbinguni, tuko na jeshi ya mbinguni, tuko na jeshi ya mbinguni, tuko na jeshi ya mbinguni. Inamiliki kanisa la upendo, inamiliki kanisa ya upendo, inamiliki jeshi ya upendo katika jina la Yesu. Mega project, tunaachilia mikono Bwana, financial promotion katika DCC, mikononi mwa Bwana, wazee wa upendo, mikono mwa Bwana, wamama wa upendo, mikono mwa Bwana, wanarika wa upendo, mikono mwa Bwana, tunaachilia Bwana. Bwana anza kutenda, Bwana anza kutenda, Bwana anza kutenda. Tembea kwa madhabahu, fungua kila anga na jeshi yako mbinguni ionekane. Yesu ni asante. Tumesimama kwa mlima tukipeana mahitaji yetu kama familia, familia ya upendo. Kuna wale wana kazi, waanze kupokea kazi sasa, waanze kupokea kazi sasa, waanze kupokea kazi kwa jina la Yesu. Kuna wale wanahitaji kuolewa na kuoa, waanze kupokea the right now katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wana pesa Bwana, wanahitaji pesa si kwa starehe, wanakufanyia kazi Mungu wa Israeli. Kuna wale wako na kiu cha kujenga kanisa lako, lakini mfukoni wanapotazama mbele nyuma, upande na upande wanaona giza. Wacha waanze kupokea pesa sasa Mungu, wacha waanze kupokea pesa kwa jina la Yesu. Kuna wale wamengojea promotion ya kutosha, wacha waanze kupokea promotion zao katika jina la Yesu Kristo. Kila visiki na milima ambaye imeinuliwa kazini, Baba anza kubomoa, Baba anza kubomoa, Baba anza kubomoa, Baba yetu anza kubomoa, Baba yetu anza kubomoa. Kuna watu nyota zao zinawaka lakini shetani anazima. Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea kwa kila kikundi cha uimbaji. Baba tembelee, Baba tembelee, Baba tembelee, Baba tembelee katika jina la Yesu. Yesu, uonaye kwa siri, umekuwa msaada kwetu, tunakuinamia. Hatutainamia Mungu mwingine, hatutaabudu miungu mingine, hatutaabudu maroho mengine. Baba, huenda tumezingirwa na waovu, huenda pale kanisa la upendo limepandwa limezingirwa na jeshi ya kuzimu, inapokamata anga tusisonge, tunakanusha kwa jina la Yesu. Na zaidi ya yote utainua matajiri katika kanisa la upendo.
Nyenyekea Bwana, usiwache tukauke. Akia Roho Mtakatifu azidi kutufunza na kutuelekeza na kutuwezesha kusimama kwa mlima wako, na sifa na utukufu zikurudie. Ni asante kwa Bwana umetufikisha, ni asante kwa sehemu ambayo imesalia kwa kipindi cha pili. Bwana, simama na ukaonekane kwamba watosha na wastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Sometimes those voices try to tell me I'm forgotten and I'm falling.
Basi naomba ukutane nami katika Biblia Takatifu, na mahali ambapo tulisoma somo letu, mahali ambapo tulipata somo letu, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 na mstari wake wa 3 mpaka mstari wake wa 5. Our Father and our Lord, we thank you. Thank you, dear Master, for this wonderful favor which you have given us in your presence. We thank you, Lord, for this message which is before us. Dear Master, we ask you for your favor that the Lord you speak unto us, my God, through me, so that you bless us, O my God. We thank you and we worship you. I commit every one of us, my God, in your presence, that the Lord, you continue blessing us. You continue uplifting us, O Lord, from one level of glory to another level. We thank you and we worship you. In Jesus' name we pray and give thanks. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilienda kwa kanisa fulani, nikapata kelele, nikapata sauti nyingi. Na niona tu ilikuwa kidogo, ilibidi tu niweze kuingia mahali pale. Surprisingly, nilipata watu wanne peke yake hiyo kanisa. Yaani kelele kwa kusifu ilikuwa ni kama inataka kupasua hiyo nyumba. Nikauliza, kwani Mungu ameongeza some angels? Kwa maana walikuwa wanamsifu Mungu kutoka kwa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mahali ambapo anasifiwa, uwepo wake unateremka, unakaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi tuko hapa tunataka kumuinua Bwana. Biblia inasema kwamba but he did not respect Cain and his offering, and Cain was very angry, and his countenance fell. Yaani huyu jamaa baada ya kuona mwingine amebarikiwa, yeye yake yaani kuona Mungu amemkubali. We don't know how or which process or ni kitu gani kinaonyesha kwamba Abel was accepted and his offering. In fact, we don't have the details, but what we have, it is what the Bible is recording. But Cain, because his offering was not accepted, therefore he became hungry. In fact, NIV, hiyo NIV, NIV inavyosema, NIV inasema, when he became hungry, but on Cain and his offering, he did not look with favor. So Cain was very angry and his face was downcast. Huyo mtu ako katika mbaya. When your face, that's why we talk about praising God. When your face is downcast, God, the devil finds his way to your life. When your face is downcast, the devil finds his way to your life. He finds a way to penetrate to your mind. Anapata nafasi jinsi anaweza akaanza kuingia, kuanza kuongea na mawazo yako. Unaona mtu mawazo yake imejaa, unaona mtu amefura peke yake within 2 minutes. Alikuwa anacheka within 2 minutes acheke, hajaongeleshwa because of his downcast, because his face was downcast, and the devil found a loophole to manipulate his mind, to manipulate her mind. Mpaka Mungu anamwambia, hebu sikiza mstari wake wa 6. Mungu anamwambia verse 6, na Mungu anamwambia kwamba, tuweke verse 6, that the Lord said to Cain, why are you hungry? Why is your face downcast? Verse 7. If you do what is right, will you not be accepted?
But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you. It desires to have you, but you must master it. In fact, understand this word. It desires to have you. It is to possess. This word have you is a kind of possessing you, possessing your life. The sin, the devil is the desire of your enemy. Is desires to possess you, to take you out of the right way. Mungu anasema ya kwamba, but you must master it. That is the message today. Today I want to talk about blessing. Blessings in giving. Blessings in giving. But you must master it. You must overcome. King James inasema you must overcome it. You must unafaa kuishinda. Now, this area we need to understand. In fact, last week, for the case of for the sake of those brethren who are present, I talked about overcoming the curse. Overcoming curse, whereby we saw many things from the first book of Malachi, chapter 1, from verse 6. We saw many things that we should overcome the curse by worshiping God properly in giving. We talked much concerning worshiping God properly in giving, and today I want to talk about blessings in giving. In order to receive blessings in giving, we must stop robbing God. Chapter 3 of Malachi, verse 8 to verse 10. We must stop robbing God. Now, think of this man Cain and Abel from Genesis chapter 4 verse 3. And Cain, in fact, it was a time, now kurudi Genesis chapter 4 verse 3. Imefika wakati wa kutoa sadaka. Hapo hapo. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. I want you to mark these words. He brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. This was not an offering, it was something you bring as an offering, just to represent an offering before the Lord. It was not exactly offering which was needed from Cain to give to God. Now he is giving something as an offering. It was now mark the verse 4. But Abel brought fat portions from some of the firstborns of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering. And Abel brought portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering. Now this man is bringing offering. Ameanza kuleta sadaka mbele za Mungu. Kumbuka, if we want to receive these blessings, we must stop robbing God. The moment you rob God, the moment whenever our offerings become worthless, the moment your offerings become worthless before God, first thing, kitu ya kwanza Mungu anafanya, hawezi.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuleta worship before God. Hii dunia nzima, mahali ambapo tumekanyaga hivi, dunia nzima leo watu wanaabudu. Wale walitangulia, kuna wale ambao waliona siku ya Jumapili waliweza kuiona saa 6 ya mchana. Kuna wengine bado wamelala. Kwao sasa hivi ni saa 6 usiku. Lakini kuna wale ambao wameanza. Watu dunia nzima wamejiandaa kuabudu. Ni wangapi kwa hiyo dunia nzima Mungu anasema I have accepted your worship this morning? Kuna watu wengine wataingia katika worship siku ya leo na watoke pia wao kwa accepted before the Lord. Why? It is because of worthless worship which we bring before God. Yaani mtu ako katika ibada na hayuko hapo nyumbani. Mtu amekuja kwa ibada na hayuko hapo, ako mahali fulani. Amepanga, anataka kwenda because of time. Anataka kwenda na Mungu anakuuliza, are you staying in the worship? Because Mungu akikataa your worship this morning, amekukataa siku nzima, unakaa umekataliwa hapa wiki nzima. Anakungojea, are you bringing a wonderful worship? When our offering becomes worthless before God, then we become robbers in the presence of God. Tunakuwa waizi, tunakaa tu waizi in the presence of God. In fact, unaweza kuona mwizi, somebody can be a thief before people, but before God is not a thief. Yeye amewekwa tu nafasi, ni kama akili yake imelala hivyo, hawezi akahesabiwa. Akifunguka akili anatoka kwa wizi. Lakini kuna mtu ambaye anaonekana si mwizi mbele za Mungu, Mungu anamuona mwizi. When you bring a worthless service before the Lord, when we bring worthless service, that's why we always announce, kama umesikia, kama usikizi, hata wazee wengine hawajui. Kwa nini masaa ya ibada inatangazwa hapa? Hata mwenye anatangaza anaweza kuwa is not in his own senses, lakini hapo katika matangazo. Kwa nini masaa ya matangazo ya ibada? Mungu anatuambia kwamba kufikia wakati fulani mpaka wakati fulani, just come and worship. Tukikubali kumwambia Mungu, hatuna nafasi ya kuabudu kuanzia saa 12, tunaweza kuwa na nafasi ya kuabudu kuanzia saa 2:30. Alafu Mungu anaweka hapo sawa. Mmesema saa 2:30, anaandika saa 2:30. Saa 2:30 malaika wako hapo wa kuabudu na sisi, wanapata hatuko. Na tunakuja ibada saa 3 mimi kasoro. Akamwambia Mungu, we are very sorry God. Tumekuchelewa. Akijamwambia, sio kama kuna mmoja wetu hapa amewahi mwambia Mungu nimechelewa, I'm very sorry. Kama kuna mmoja tu ainue mkono. Sema mimi nilimwambia several times, Mungu, I'm very sorry, nimekuja nimechelewa. Unaona kwamba ninakuja tena mzima nimekuja nimechelewa na sijamwambia hiyo nilipata hiyo revelation nilipata sasa hivi. Nimeingia kwa nyumba ya Mungu nimechelewa, hata simwambii Mungu nisamehe. Maana masaa tulikubaliana, nikakubali saa 2:30 na mimi ninakuja saa 2:35 na 40, simwambii Mungu nisamehe. We need to ask God for forgiveness because our service not to be very worthy before God. Saa zingine inakuwa haina manufaa. Two ways we can rob God. When we bring worthless offering and when we stop giving our tithes before the Lord, we become robbers. Tunakuwa waizi. Sehemu mbili tu ambao Mungu anatuhesabu waizi katika ibada. Tunapoleta sadaka ambayo ni worthless, sadaka ambayo haifai mbele zake. Angalia Kaini ameleta sadaka na hakubalika. In fact, he brought some fruits. Sijui alileta vitonga ngapi, sijui alileta gunia ngapi, lakini alileta kulingana vile Mungu alikuwa amempatia mazao, kulingana vile Mungu alikuwa amembariki. God never accepted his offering because alichukua just for the sake. Unaweza kusimama na fungu la kumi hapa Before me. Brothers, we need to snatch these blessings. We need to possess these blessings. We need to possess these blessings. You possess because vitu mbili hutendeka kwa wezi. Thieves before God. Two things happen to thieves before God. One, him and his offering will not be accepted. Yeye na sadaka yake akubariki. Him and his offering, or her his offering, will not be accepted before God. Ukiangalia jamaa ametoa sadaka lakini he was not accepted. Na mwingine ametoa, is not accepted because he was not a robber. Sadaka ameleta ambayo Mungu ameiangalia akaiassess. Mtu anaweza akajiuliza, by the way, ni sadaka gani naweza nikaleta Mungu aiaccept? Mtu anaweza akajiuliza, na ni wewe jiulize, ni sadaka gani ambayo naweza nikaleta kama ingekuwa ni kufanyia Mungu a very small shopping, Mungu angeweza kuridhika. Nimekufanyia a small shopping, a small shopping. Kitu kingine, the second thing which happens to thieves, he always remains under the curse. He always remains under the curse. When you read Deuteronomy chapter 28, Deuteronomy chapter 28, verse 15 to verse 20, unaona mambo mahali pale ya kushtua. Deuteronomy chapter 28, chapter 28, Deuteronomy chapter 28, verse 15. However, if you do not obey the Lord your God and do not carefully follow all his commands and decrees I have given you today, all these curses will come upon you and overtake you. You will be cursed in the city and cursed in the country. Your basket and your kneading so will be cursed. The fruit of your womb will be cursed, and the crops of your land, and the calves of your ass, and the lambs of your flocks.
You will be cursed when you come in and when
If you will be cursed when you will be cursed when you come in and when you go out. The Lord will send on you curses, confusion, and rebuke in everything.
put your hand to
Confusion and rebuke in everything you put your hand to, until you are destroyed and come to shattered ruin because of the evil you have done in forsaking him. Hii ni maneno makubwa sana, very tough words. This is what happened to Cain. In fact, the life of Cain was ruined completely. He never went before God to ask for forgiveness. He never required of God because Mungu alimwambia ukifanya mema huwezi kubaliwa. Hakuenda kumwambia Mungu, fundisha mimi hayo mema, nifundishe mema. He never required of God. He went on and he decided to, he gave a room to the devil. And the devil ruined his mind. The curse is not to obey the rules of God. When we talk about blessings in giving, it is not just words. It is not a word of somebody. It is not words for a certain church. It is for believers. You know the problem, we might miss the blessings of God when we take things for granted. When we take things for granted. Nataka nipeane tu point nyingine ya pili. We will receive blessings in giving. If we should bring the full tithe in the house of the Lord, verse 10 of Malachi, Malachi chapter 3 verse 10. If only we bring the full tithe in the house of the Lord. Malachi chapter 3 verse 10. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this way. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will So much blessings that you will not have room enough for it. These are the words of God himself. It is not the words of a prophet. It came with the mouth of the prophet and is speaking to his people that what you do, bring the holy tithe. Not just certain tithe. When you talk about the tithe, you know what God has given to you. Ile tithe, ile mshahara Mungu amekubariki nayo. You know, katika hii Mungu amenipatia nia yangu in kiasi fulani. So the full tithe ya hii ni gani? Sio kuingia katika biashara yako unatoa amount of money, hujui nini umetoa. Unaweza toa kubwa ama kidogo. Sasa the problem utoe kidogo, afadhali sasa umetoa kubwa, utoe kidogo, itakuwa haki mbele za Mungu. Maana anasema bring full tithe. Sometimes hapo chini anasema kwamba and pour out. In fact, the way and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour down and pour out so much blessings. So much blessings. Wapendwa, tunahitaji kubarikiwa. Mungu anatupatia direction, anatupatia principles za kubarikiwa. It is full tithe. Kuna watu hawajawahi kuoja kumtolea Mungu tithe. Kuna watu wamejificha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia mtolee full tithe. Maana anasema this is my local church at this particular moment. For example, when you are a local member in this church, wakati umetransfer, you are a local church of that church umetransfer to. So God is pleading to his people that take his blessings. Just come, bring and take his blessings. I want to mention benefits because of time. I want to mention benefits of bringing full tithes and full offering before the Lord. What God will open avenues for our blessings. God will open up avenues for your blessings. The way he has spoken in that verse, in this verse. Two, God will rebuke the devourer against our blessings. Verse 11. Verse 11 hapo, Malachi chapter 3 verse 7. I will prevent pests from devouring your crops, and the vines in your fields will not cast their fruit, says the Lord Almighty. Kuna vile mambo huharibika kwa Mkristo. God is giving you the principles that you will possess this blessing. That He will rebuke the devourer against your blessings. On the last Sunday, I talked about many blessings which we have. Now, think about those many blessings which I talked about. And how God will prevent these blessings. Because He will rebuke the devourer against your blessings. Another thing, when we give to the service of God, then God will fight for us. God will fight for us. I thank God because my brother quoted this verse when he was leading it a praise and worship. Isaiah chapter 38, verse 1 to verse 6. Isaiah chapter 38, verse 1 to verse 6. I want us to read those verses. Give Isaiah chapter 38. Isaiah chapter 38, verse 1 to verse 6. In those days, Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, "This is what the Lord says. Put your house in order, because you are going to die. You will not recover." Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Remember, O Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and I have done what is right, what is In your eyes. And Hezekiah wept bitterly. Then the word of the Lord came to Isaiah. Go and tell Hezekiah, this is what the Lord, the God of your father David, says. I have heard your prayers. I have heard your prayer and seen your tears. I will add 15 years to your life. And I will deliver you and this city from the hand of the king of Assyria. I will defend this city. Bwana Yesu asifiwe. This is the words which is coming direct to us when we do what is right. In fact, Cain was asked by God, if you do what is right, huwezi kuwa accepted. And what is talking about, if you do what is right, you have an opportunity. You stand on the ground when you cry before the Lord, when you attack, when you rebuke your enemies, they will be rebuked. Kitu cha kwanza is to obey the voice of God. I'm saying this point kwamba when we give to the service of God, then God will fight for us. Mungu atakupigania. Kitu cha kwanza anataka wewe mwenyewe usimame kwa laini ambayo unaweza ukapatikana kupiganiwa. Wengine hawapatikani kupiganiwa, Mungu anaweza akakupigania kama uko hapa. Mungu anataka kupigania when you are on the right position. Anataka kupigania. Let us stand firm. Let us be the place where God will find us and fight for us. The book of Isaiah, chapter 1, chapter 57, verse 17. The Bible is talking about our enemies. Isaiah 54, Isaiah 54, verse 17. In fact, he's talking to the anointing person. Yule ambaye ni wewe, anasema, no weapon which is forged, no weapon forged against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servant of the Lord, and this is their vindication from me, declares the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Those are the words of God. When you obey the voice of God, when you do what is right, you will be in a position that God will fight for you. Wachawi watakuinukia, watu waovu watakuinukia, wanapatana na Mungu mwenyewe akiwa amekusikia. Hakuna mahali ambapo mchawi atapenya akuje kukutoa kwa Yesu. If you want God to cover you, if you want God to guide you, just obey the voice, obey His voice, and he will fight for you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And the last one, when we pray to God, He answers our prayers. When we pray to God, He answers our prayers. In First Chronicles chapter 4, First Chronicles chapter 4, verse 9 and verse 10. First Chronicles chapter 4, verse 9 and verse 10. Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named Jabez, saying, "I gave birth to him in pain." Jabez cried to the Lord, to the God of Israel, "Oh, that you could bless me and enlarge my territories. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain." And God granted his request. And God granted his request. When you pray, when you go before the Lord, you ask him. In the Bible says, Jabez was more honorable than his brothers. Not just an honor because of people. It is the honor which he received because of the way, because of the life he used to live. Yale maisha alikuwa anaishi ndio yalimfanya awe honorable person. Now, because of the honor which he had before God, now he has come before the Lord because of some pain. He has come before the Lord to ask him. Na Mungu amesikia maombi yake. Lazima na wewe Mungu atasikia maombi yako. Si mtu aseme amen.
Amen.
Lazima wewe pia Mungu asikie maombi yako.
Amen.
Wanapokupangia mabaya na wewe unapoomba Mungu Of receiving these blessings. Usiachilie.